Asante hivi sasa kwa kunichagua mie kwa ajili ya kufahamu jambo moja tu, ikiwa wewe ni miongoni mkati ya wale ambao wanatarajia mzigo wa mamilioni ya shilingi. Siri ilikuwa ni ndogo, namba zako tatu za bahati tangu Jumatano ilikwisha kupita mpaka leo kasubiria pia siku ifike, alafu leo tutafanya juu ile sandakalawe amina ai mwenye kupata. Rahisi mno Sherifamu, kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000 unakwenda kuicheza Tatu Mzuka. Time bado unayo hivi sasa kuweza kufanya maajabu, kwa maana ya kwamba hapa kuna hela, hapa kuna hela. Na leo namtafuta mtu huyo mmoja aondoke na mzigo hapa, halafu tunaipiga ile sandakalawe kwa takriban nyota ngapi? Watano ndundi, kila mmoja ondoka na shilingi 200,000. Inawezekana ukawa ni sehemu kati ya hao. Jina langu naitwa Musa Hussein, naomba nisikuchoshe. Twenze tu ni moja kwa moja tukalizungushe gurudumu la bahati, halafu tuijue namba bahati ya wiki hii.
5, 4, 3, 2, 1.
Nambari yetu ya bahati ni namba 606. Namba 606 ikiwa ulicheza kwa mpangilio wote ule, kama ulianza na namba 066, sikiliza nikwambie, wala nisikuchoshe, au 660, wala usidhani kwamba wewe si miongoni mwao. Simu yangu itakuwa inakuhusu tu. Gurudumu tena la bahati lizungushwe, tumpate mwenye bahati alafu. Na mwenye bahati leo hii ni mwenye tikiti ZYFICEN. Simjui ni nani, tumtafute kwenye line.
Halo?
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka brother. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Hassan, usiogope, uko kwenye mikono salama, kwa maana ya kwamba tuko chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, na mimi unaoongea naye ni mmoja kati ya sehemu ya marafiki zako wakubwa mno ambao wanakupatia taarifa leo hii ya kwamba umeingia katika Mzuka Jackpot. Ndugu yangu, umesema majina yako mawili, unaitwa nani?
Hassan Kiure Ayubu.
Hassan.
Hassan Kiure.
Okay bwana Hassan, kutoka wapi ndugu yangu?
Uko Mwanza.
Ah, kutoka Mwanza. Juzi tu nilikuwa Mwanza. Wapi? Nyegezi, Nyakato kule maeneo ya Mwaroni au wapi bwana?
Kwa sasa hivi nimesafiri niko Bukoba, ila huwa maskani yangu ni Nyegezi.
Basi safi sana, kutoka Maska na Nyegezi kule bwana. Hata mwenye juzi nilipita pita stendi mpya kule. Sasa swala ni kwamba ndugu yangu, hivi sasa umeingia katika jackpot usiku wa leo na unaweza kuondoka na mamilioni ya shilingi, sawa? Na unachotakiwa kufanya wewe ni kufuata maelekezo yangu mafupi ambayo mimi nitakutajia namba hapa mbele ya huu ubao, na wewe utachagua namba kati ya 0 mpaka namba 9. Utapata nafasi moja tu ya kuchagua namba yako moja tu ya bahati, alafu mimi nitakwambia umeshinda nini. Sawa sawa bwana Hassan?
Sawa.
Haya, kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9 Hassan, na kuna namba 0.
Ndio.
Hebu chagua namba yako ya bahati Hassan.
Namba 6.
6.
Namba 6.
Hassan! Namba 6 ndugu yangu ulioichagua umeweza kushinda shilingi milioni 5 taslim fedha za Kitanzania. Hongera sana Hassan ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Na yeye ninayokuambia Hassan si masihara hata kidogo, kwa maana ya kwamba sisi ndio tutakao kutumia wewe fedha na wala wewe hupaswi kumtumia mtu yoyote. Sawa sawa Hassan?
Sawa. Sawa.
Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi dereva tu.
Dereva wa malori, taksi, bodaboda, bajaji.
Ndio.
Dereva wa nini?
Mimi dereva wa gari.
Gari gani, aina gani Hassan? Hata pia dereva.
Naendesha fuso.
Ah, magari ya mizigo manake. Safi sana bwana. Una watoto wangapi au umeoa?
Nimeshaoa.
Watoto wangapi?
Na
Watoto wangapi?
watatu.
Hongera sana, kama ilivyo Tatu Mzuka, na leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 5.
Nikwambie kitu ndugu yangu, unaweza ukaamua hata kutafuta kioriori chako kile kidogo kile, kwa hiyo milioni 5 ukawa na gari yako mwenyewe, au hiyo fuso ni la kwako,
Ndio. Hapana, hii nimeajiriwa.
umeajiriwa. Basi hiyo milioni 5 ifikirie, mimi na imani inawezekana ikawa ni mtaji wewe kununua gari yako mpya.
Sawa.
Haya, nikutakie siku njema na amani za kutosha kwako, na endelea kuicheza Tatu Mzuka, sawa sawa eh?
Na ile inapatikanaje saa ngapi?
Utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo vipi fedha zako utazipata, lakini ni sisi ndio tutakao kutumia wewe fedha. Sawa sawa.
Haya bwana.
Haya. Huyo ni Bwana Hassan ameweza kuondoka na shilingi milioni 5, na kama nilivyosema mwanzo ya kwamba leo hii moja mwenye bahati anaingia na amepiga kubwa moja, milioni 5 imetoka. Sasa kabla sijasema kwa heri mwanzo wa yote, tuendeni kwenye ripoti zilizo na msisimko mkubwa ambayo ni ripoti ya wiki. Ripoti hii imekaaje wiki hii? Si mimi mzungumzaji, lakini mara nyingi ni ripoti za mamilionea wamepokeaje utajiri.
Jina langu naitwa Felista Tito, ni mshindi wa Tatu Mzuka wa milioni 1. Ilikuwa ni Jumatano nilipopigiwa simu kama nimeshinda milioni 1. Yaani furaha nilopata haielezeki. Nilifurahi sana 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 sana. Shughuli yangu ni ushonaji na dalizi mashuka kama hivi mnavyoona, na washukuru wameniongezea mtaji. Kushinda sio mara ya kwanza, nishawahi kushinda 100,000. Nilicheza namba 575 nikashinda 100,000. Nikaja nikacheza tena nikashinda 50,000. Kwa hii ilikuwa ni mara ya tatu kwangu mimi kushinda. Kwa wale wanaocheza hawajawahi kushinda, huu mchezo ni wa kweli kabisa na wala si wa kitapeli. Waendelee kucheza, siku na saa usioitegemea utashinda kama nilivyoshinda mimi.
Tatu Mzuka, ushindi ni sasa mkubwa.
Tatumzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi. Hizo ndizo ripoti za wiki. Nisiongeze neno wala nisipunguze chochote, lakini sikuachi hivi hivi. Leo hii inagawa bonus kwa watu watano ambao majina yao utayaona hapo chini hivi sasa yakipita, kuwa ni sehemu ya wale ambao kila mmoja leo hii anashinda shilingi laki hizo mbili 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 mara ngapi? Mara 5. Jumla yake wewe unaijua, lakini idadi ni ya watu watano na kila mmoja anaondoka na shilingi 200,000 leo hii. Jina langu naitwa Musa Hussein. Sikilizeni niwaambieni, Jumatano ijayo yapo mazuri mengi ambayo ulikuwa ukiyasubiria, lakini ushindi umesogezwa karibu zaidi. Kila baada ya dakika ngapi? 5. Wewe unaweza kuondoka na dau mpaka la shilingi milioni 6 kwa kucheza shilingi 30,000. Mimi ni nani mpaka wewe usicheze Tatu Mzuka? Huku ndiko ambako wajanja wanarahisisha mambo yaliyokuwa yamekwama. Tukutane Jumatano ijayo. Asante kwa kunitazama. Puf. Tatu Mzuka, ushindi ni sasa mkubwa.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi. Hizo ndizo ripoti za wiki. Nisiongeze neno wala nisipunguze chochote, lakini sikuachi hivi hivi. Leo hii inagawa bonus kwa watu watano ambao majina yao utayaona hapo chini hivi sasa yakipita, kuwa ni sehemu ya wale ambao kila mmoja leo hii anashinda shilingi laki hizo mbili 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 mara ngapi? Mara 5. Jumla yake wewe unaijua, lakini idadi ni ya watu watano na kila mmoja anaondoka na shilingi 200,000 leo hii. Jina langu naitwa Musa Hussein. Sikilizeni niwaambieni, Jumatano ijayo yapo mazuri mengi ambayo ulikuwa ukiyasubiria, lakini ushindi umesogezwa karibu zaidi. Kila baada ya dakika ngapi? 5. Wewe unaweza kuondoka na dau mpaka la shilingi milioni 6 kwa kucheza shilingi 30,000. Mimi ni nani mpaka wewe usicheze Tatu Mzuka? Huku ndiko ambako wajanja wanarahisisha mambo yaliyokuwa yamekwama. Tukutane Jumatano ijayo. Asante kwa kunitazama. Puf. Tatu Mzuka, ushindi ni sasa mkubwa.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.